Wa Hotmix, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Elikunda Materu. Waziri wa Fedha na Uchumi nchini Tanzania Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amezitaka halmashauri zote nchini kukusanya mapato ambayo siyo ya kikodi na kuendelea kubuni vyanzo vipya vya mapato na sio kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Akijibu swali kuhusu halmashauri kukosa fedha za miradi ya maendeleo wakati akiongea na Hotmix, Waziri Mkuya amesema kuwa ni kweli bado hali ya kifedha si nzuri sana nchini, kwani bado wafadhili hawajatimiza ahadi zao, huku halmashauri zikishindwa kukusanya mapato ya kutosha ikiwemo mapato yasiyo ya kodi. Akizungumzia suala la kuendelea kuwepo kwa mishahara hewa serikalini, Waziri Mkuya amesema bado kuna changamoto ya baadhi ya maafisa wa mabenki ambao sio waaminifu wanashirikiana na maafisa wa serikalini kuendelea kupokea mishahara hewa kwa njia mbalimbali kama kuendelea kuwalipa watumishi ambao wamekwisha staafu, hata waliokufa na wengine kuwa na akaunti mbili mbili.
Hiyo hali ambayo ya kuto kupelekewa fedha si tu kwa sababu yani hazina haikutaka kupeleka fedha, lakini kuna maeneo mengi. Kwa mfano tunaendelea kuimarisha, tunaendelea kusimamia mapato yetu kama yalivyo. Sasa hivi TRA inafanya vizuri, lakini chanzo ambacho hakifanyi vizuri ni pamoja na retention, yani non-tax revenue ambayo tunaendelea vile vile kuchukua hatua kusimamisha ya kuzisimamia ili tuweze kuweza kupata mapato halisi. Lakini tunaona kwa mfano kuna changamoto hayo kwametokeza, kuna fedha ambazo kutoka kwa wafadhili wetu kidogo zimekwama za GBS of course, nalo hilo eneo jingine ambayo kwa
Katika habari ya pili, Watanzania wametakiwa kuhakikisha kuwa wanawekeza kwenye soko la hisa ili kunufaika na fursa za kufunguliwa kwa soko la hisa la Afrika Mashariki na kujitanua kiuchumi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwendeshaji mkuu wa mfuko wa uwekezaji nchini Tanzania UTT, Migangala Simon, wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusu Watanzania kujiwekea fursa za hisa katika soko la hisa la Afrika Mashariki. Bwana Migangala amesema kuwa soko la hisa la Afrika Mashariki ni fursa chachu ya Watanzania kuongeza wigo wa biashara nyingine baina ya nchi za Afrika Mashariki.
Kama Watanzania tunapopata wawekezaji kutoka nje na kama mfuko wa Umoja kwa mfano au mfuko wa Jikimu, ni kwamba tutaweza kukuza ule ukubwa wa mfuko, na mfuko unapokuwa, maanake tunaweza kuwekeza katika fursa ambazo ni nzuri zaidi na kuweza kutoa returns kubwa zaidi kwa wawekezaji wetu. Kwa mfano mfuko wa Umoja sasa hivi nilisema kwamba ndio mfuko ambao unaongoza kwa ajili ya kutoa returns. Kwa mwaka jana ulitoa faida ya asilimia 50 kwa wawekezaji. Sasa maanake ni nini? Maanake ni kwamba mtu ambaye alikuwa ameweka shilingi milioni 1 mwanzoni mwa mwaka mpaka mwishoni mwa mwaka ilikuwa imeongezeka na kufika shilingi 1,500,000.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Elikunda Materu. Kwa sasa nikurudi.